Hello hello guys, manze Ray P Paul hapa manze. Kama mko fiti pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. So guys, manze najua imekuwa for long sana manze, sija update kitu yote hapa. Sijakuwa nikiongelea kitu yote hapa kwa mtandao manze. Mnaniona tu kwa Brighton Thee PL channel. Si hata nilipotea wasee, mimi niko channel bado iko, nile tu shughuli imekuwa ni mingi manze, unaona watu wanagomana, vitu zimekuwa zikihappen ni mingi manze. Sasa hata mwenyewe sipati time. Alafu bado tulikuwa na shughuli ya mtoto wa Brighton alikuwa anafanya face revealing. Guys, wale wanatusupport manze, tunawapea shukran. Wale ma viewers wetu manze, shukran manze, tunawapenda sana manze. Mimi napenda kila mtu mwenye ananipenda, hata kama unanichukia bado nakupenda juu na jamii si Mungu mwenye kucharge niseme tu wewe ni mzuri ama mimi ndio mzuri zaidi. So guys, stories zimekuwa zikihappen kwa mtandao, vitu zimekuwa zikihappen, najua watu wengi wamenimiss, najua pia mimi nimewamiss bado bana, na nimemiss wa mafani wangu bana. Najua bila nyinyi sidhani kama tunaweza endelea, bila nyinyi sidhani kama tunaweza saidika pia. So guys, unajua mambo ni mingi, nasemanga mambo ni mingi lakini muda ndio mchache. So wasee manze, stories zimekuwa zikihappen hapo. Mliona huyu jamaa anaitwa RK alitudanganya, sijui kama ni jina yake, maybe tuseme ni jina yake ya mtaa, lakini jina yake ya ID anaitwa Moha. Huyo jamaa alikuwa na cheat na mtoto wa shule, mwenyewe alituambia ni mtoto wa shule, lakini sisi kwa uchunguzi wetu tulijua si mtoto wa shule, unaona. So stories zimekuwa zikihappen. Huyu mtu mwenye alikuwa naye, msichana alikuwa na cheat na yeye, alikuwa na ball already. Sijui kama ball ni ya Moha, unajua hiyo hatuna evidence yenye nitakuja niseme hapa alikuwa na ball ya Moha ama alikuwa na ball ya mtu fulani. So guys, mi siwezi. Unajua Moha anakataa ball si yake, na tuwezi jua kama ni ukweli ball si yake, lakini unajua wanaume ni wale, na sijui mbona akatae kama ni yake, lakini hatuwezi charge, hiyo si kazi yetu. Kazi yetu ni kujua kusafisha street, kujua kila kitu iko sawa kwa street manze. Na Moha, yani unajua mimi nashangaa manze. Demu yako ametoka Kenya manze, ameenda majuu, ameenda kuwasulia nyinyi. Si ati hiyo do anatumia mtu mwingine, anakutumia wewe kama bwana wake. Somesha watoto, ama hii do ni ya kufanya kitu fulani ya kujenga nayo, yani kujijenga, si unaelewa nikisema kujenga. So guys, Moha amekula do na wanawake pale, demu yake ametoka majuu manze. Unaona demu mwenyewe sasa hivi anakaa manze, anakaa amechapa, anakaa kuna stress. Na unaona Moha sasa hii vitu amekuwa akipitia. Na mimi siwezi sema hiyo kama wewe ndio mwanaume, hiyo ndio kitu mzuri ya kufanya. Juu hakuna venye hata ukipata do ni sawa, sherehe sherehe, wewe kama wewe ni mtu wa sherehe ni sawa, wewe piga sherehe yako, sherehe, lakini save manze. Wacha kufanya mtoto wenyewe hivyo, mwisho wa siku unajua si ati mtu ameenda huko for permanent, atarudi. Na mtu ni mtu amezaa naye manze, yani ni mtu amezaa naye, ametoka Kenya ameenda kuhustle huko majuu, amerudi manze, hakuna kitu hata moja manze umefanya manze, kama wewe ni mwanaume, hata kama like yani guys, kuna vitu mingi tunapatana nazo hapa nje manze. Mimi nashinda kuelewa mbona wanaume tuko hivyo, lakini mwisho wa siku unajua siwezi charge Moha na siwezi charge dem yake juu unajua venye walipatana sisi hatukukua. Sisi tumekuja kupatana nao after huyu dem ameni inbox. Amekuwa by the way alikuwa anitafuta kutoka kitambo manze, anasema ana watching show zetu na anafurahia kazi yetu. So anataka pia mimi nimsaidie kama team Brighton, akasema juu namba yangu ndo alibahatika kunini juu Brighton huko anga busy sometimes sana, anaweza mpigia kwa busy nini nini. Mimi ukinipigia simu by the way mimi hakuna time nakwanga busy. Time niko busy maybe nikiwa hiyo shoot, na unajua nikiwa shoot nitakwambia tu niko shoot na like tuongea baadaye ama nitakupigia mwenyewe hiyo baadaye. So udem alikuwa amerequest sana manze tu kuje tumsanitize. Kwenda pale na Brighton vile mliona alikuwa peke yake. Hatukuwa tuna expect kama atakuwa peke yake, tulikuwa tuna expect akikuja atakuwa na bwanake. But so ule bwanake mwenye sasa alikuwa ameona tukienda kumchukua airport ni ule Moha, ule mwenye alikuwa anajiita Hurricane. Huyu mwenye alikuwa na cheat hiyo siku by the way ilikuwa Sunday na sijui walikuwa wametoka church. Mimi nakumbuka kile kitu, alikuwa ametoka church na demu yake pale alikuwa anaitwa sijui ni Mary, yeah, some like I guess Mary. Pale Mary akakuja akapotea, ndio akakuja na dem fulani hapa anaitwa sijui ni Sharon. Yeah, Sharon. Huyu alikuwa anasema oh, sijui alipatana kwa club, sijui alikuwa mlevi, sijui like story, akatupea story zingine hapo za uongo. Lakini unajua sisi tukitaka kujua ukweli, daktari yuko anaweza tupea ukweli. Lakini sasa hatuwezi fuatilia kila kitu penye wamepatana, sisi hatutaki kujua. Juu hata wakipatana na demu yake nani anaitwaje? Huyu demu yake mama watoto wake hatukukua. So kazi yetu ni kusafisha street na sisi by the Udem akitoka manzee hapo, sijui kama mliona hiyo video bana. Yaani udem alikuwa analia kama mtoto mdogo. Moha ako pale tu, Moha yeye ako anapiga sherehe huko, mtu ametoka majuu, hana kitu yoyote bana. Yaani yeye alikuwa anafanya akimtumia ndio at least akikuja Kenya apate mambo imekuwa mzuri. Manze unaona Moha, kitu ya kwanza, okay, siwezi fichiwa zile vitu zenye amekuwa akifanya zote, lakini mimi nitaambia tu kweli. Moha manze, kama wewe ni mwanaume manze, usitaki kufanya demu yako hivyo bana. Yaani unajua huo ni demu yako na amejitolea kwenda kutafutia ama kwenda kutafutia familia yake pia. Unaona, si tunakataa Moha pia maybe unafanya job, lakini kama alikuwa anakusupport, mbona hii do yake haionekani? Mbona pesa yake ulikula? Mbona pesa yake unakula na wanawake wengine? Sasa hii ndio uko na ball, uko na umepeana ball nje, hatujui kama ball ni yako ama si yako, lakini hiyo tutakuja kujua tu. Unajua unaweza kataa, lakini mwisho wa siku kweli itajulikana. Na wase, mimi nitawaambia kitu moja, mimi na promise kitu moja, kila kitu tutaiweka wazi. Tutajua kila kitu venye ilienda, tutawapea news yote kabisa, tutawaletea kila kitu hapo mkiwa mnaona. Sisi tutachunguza, unajua kazi yetu ni kuchunguza na kujua kila kitu, na lazima tulete hapo. Si hatulazimishangi kufanya kitu, sisi tunafanya kitu na protocols. Lazima tufuate hizo vitu zote, ndio at least tukikuja na kitu tukiwekea hapo kila kitu ni ukweli. So guys, mambo ni mingi, najua mmenimiss, hata mimi nimewamiss sana. Story niko nayo mingi ya kuambia, lakini naye muda naye inakataa, masaa inakataa. So utafanya aje wasi? Siwache tukatie hapa kwa leo, alafu tena nikikuja bado nitakuja na ombea ingine ile yenye nimepatana nayo kwa street. Lakini stories ziko mob, stories ziko mingi mingi, yani ni ile tu muda ndio hakuna. Lakini manzee wasee bana, huku nje kuje siku nzuri. Kwa wale masista wetu wenye wako majuu, wanasemanga wenye wako Gulf, manze kuweni macho. Wacheni kutumiwa venye mnatumika. Wacheni kutumika hivyo. Jaribu kutumia kuona mademu wenzenu vile anakuja akiwa ameteseka. So ikuwe ni lesson kwa nyinyi pia. Msifanye kitu ya kufanya ama msifanye kitu ati ukisema tu utatumia mwanaume wako pesa, si ati ni kitu itafanya life yako iharibike. Eri iharibike ukikuja mwenyewe uko na doo yako, unaona? Ukikuja mwenyewe uko na doo yako utajijenga. Wanaume wako wengi lakini tena bado wanaume ni less. So mimi ile kitu naweza waambia, wewe save pesa yako wewe mwenyewe. Ukikuja Kenya, toa pesa yako kama ni mwanaume, hata jitafutie ukiwa uko na pesa yako already. Kuliko umetoka majuu umetumia mwanaume pesa, unakuja unapata hakuna kitu yote ameendeleza, hakuna kitu yote mtoto maybe watoto wako amewapeleka kwao, pia huko kwao wanateseka. So sina story mingi, lakini mimi tu kwa leo nitawaambia tu hivyo, jaribuni kujichunga, mfungue macho, mwache kutumika. Juu unajua hata mkitoka Kenya by that, niko sure mlitoka na support, kuna mtu aliwa support. So jaribuni kutumia macho. Ukirudi Kenya usiku unalia manzee, usiku unatoa majozi pale hivyo unasema tu oh, mbona nilitoka sasa. Nakuja una kitu yote uko tu kama Ray. So guys, mimi sijakuja kuchekelea mtu yote hapa hivi. Mimi nimekuja tu kuambia mfungue macho. Mwache kufanya hizo vitu zenye mnafanya. Na kila kitu itakuwa ni sawa tu manzee. Juu unajua vitu mingi zina happen. Sisi hata sisi wenyewe tunaongelea vibaya. Mimi najua kuna watu wananiongelea, kuna watu wengi wananiongelea hapo nje vibaya, but hiyo mimi siwezi tishika nayo. As long as si Mungu na as long as si wazazi wangu, hiyo siwezi tishika nayo. Mtu naheshimu ni Mungu kwanza, pamoja na wazazi wangu pale hivyo, nawapea respect ingine hapo yenye hakuna, na watu wote wenye wana respect mimi na wa respect. Na guys, tuendelee kuombeana. Tuendelee kuombeana mazuri na kila kitu itakuwa sawa. Mimi nawapenda. Nawapenda tena sana. Nimewamiss. Nimewamiss tena sana sana. But mwisho wa siku najua ukweli itajulikana kwa Moha, huyu anajiita Harry K. Kila kitu tutakuwa tunaiweka open. Hata kama watatuchukia, lakini sisi tutaiweka hapo open. Watuchukie tukifanya kazi safi. So kwa wale wanatupenda tunawapenda pia. Na kwa wale wanatupea support pale kwa kusubscribe, manzee, kushare hiyo video, at least kama demu ya alikuwa pia huko majuu na hakuwa amepata kuiona pia ione. Tunawapea shukrani za dhati pale hivyo, tunawapenda sana. Mungu azidi kuwabariki. Sisi tutazidi kupiga, tutazidi kusafisha street. Hiyo ndio kazi yetu na mambo itakuwa ni fresh tena zaidi manzee.
Kwa majina kama kawa, kama dawa, kama kingwendu, kama sijui nini, ni Director Ray. Kwa wale wanijui, kwa wale maybe mmeingia kwa Ray P siku ya kwanza manze, huyu ndio Ray, huyu ndio anakuanga nyuma ya kamera. So guys manze, tuendelee kusapotiana bana. Mimi hata mimi ukisubscribe hapo manze, lakini ondo wote iko pale kwa Brighton Thee PL. Make sure umeenda pale umewatch hiyo video. Video iko pale kwa Brighton manze, make sure umeenda hapo umewatch video. Na hiyo video manze, make sure umeshare kwa mtu mwingine mwenye hajaifikia kuiona. Make sure umeshare kwake, at least pia ione, ndio vitu zikuwe ni sawa bana. Unajua usiposhare hiyo video, ule mtu mwenye anateseka place nyingine pale atajua ni nini endelea, unaona. Pia atazidi tu kutumia mwanaume wake pesa tu, anatuma tu pesa. Kirudi Kenya atapata bana pesa imekuliwa kama ya huyu mwanadada hapa hivi. Sijui anajiita aje. So guys, mimi nawapenda. Acha niachie hapo kwa leo manze. Nimesema acha niachie hapo, acha niachie hapo, lakini manze story bado inazidi kuendelea. So guys, tuendelee kuombeana. Mimi nawapenda, nawapenda tena sana. Na kuna video inakuja pale ya mtoto wa Brighton Thee PL ya face revealing, ishafanyiwa manze, video inakuja. Endeleeni kungoja, video inakuja na video ni kali wasi. Kama kawaida video lazima ni kali. Mtoto sasa anakuja. Unajua kuna wale walikuwa wanamchukulia vibaya after ile kitendo kufanyika. Lakini saa hii sasa tumeamua kumleta manzee, mtoto wake anakuja, mtoto akiwa sawa kabisa. Nani mtoto sasa anakuja jameni. Na manzee make sure mmeenda kwa VNB manzee, mmesubscribe bado manzee. Yaani unajua huyu mtoto ni nani sijui nitasema aje. Yaani make sure mmewatch hiyo video. Hiyo video ni kali, hiyo video nayo ni kali. So guys, sina la ziada ila tu kuambia mwalimu wangu wa maths hapa ni wapi. Bye bye guys. Nawapenda sana.